Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu, ndugu zangu watazamaji wa chaneli yetu ya Sharifu Ramadhani ama Tabibu Ramadhani. Leo nataji niwazungumzie kitu cha kuhusu faida ya jicho la tatu. Kama unahitaji pesa, unahitaji utajiri, unahitaji kuwa na nguvu, unahitaji kuwa na nuru, unahitaji kuwa milionea, unahitaji heshima, basi tumia nguvu ya kiroho ya jicho la tatu. Utalipataje? Ehe. Jicho la tatu, tafuta mwalimu aliyekuwa sahihi. Ukitaka kuja kwangu nitakufundisha mpaka utafungua jicho la tatu. Yaani tunasema zoezi la meditation, sawa. Hata kama uko mbali, nitafute, piga simu, nitakupa muda maalum. Kama utakuwa umeshalipia ada, tunakuweka katika group la WhatsApp la kujifunza mambo ya meditation, jicho la tatu. Kwa hiyo kama utakuwa tayari, hata kama uko mbali, utatupa muda sahihi wa muda wako wewe, ukiwa labda umeshatulia, umetoka katika majukumu ya mahangaiko ya hapa na pale, basi tunaweza kukwambia sasa jiandae. Tutakupa maelekezo vazi gani utumie na pia muda gani na usiwe kwenye sehemu gani na uwe sehemu gani. Je, sehemu inahitajika iwe vipi? Sawa, ili ufanye zoezi hilo kwa umakini na utulivu. Sawa. Haya, sio kaanza kujiuliza maswali, sasa mimi niko mbali, nitaweza kujifunza vipi kuhusu hiyo meditation ama jicho la tatu, ama naweza kujifungua vipi jicho la tatu? Ha, hata kama uko mbali, mimi nafundisha. Hata kama wewe uko mbali, basi naweza kukufundisha. Ukiwa karibu pia nayo unaweza, kama una muda, basi unaweza kuja ofisini kwangu muda sahihi, tunakupa muda wa zoezi hilo na ukafanya zoezi hilo, na inshallah Mwenyezi Mungu akufanyia wepesi, ukafungua mishipa ya jicho la tatu na ukawa mtu ambaye una mambo mengi na mambo yako kila ukifanya jambo basi likawa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kutokana na ile meditation. Kwa hiyo utajiri hauji tu kama unavyofikiria. Tazama watu wengi, usije ukaona magari, nyumba za kifahari na nini na nini, basi ukaona kama ni hali kawaida tu. Watu wameingia katika mifumo ya kiroho, mifumo ya jicho la tatu, na ndio maana unaona watu wanafanikiwa. Wewe utabakia hapo hapo, utafanya biashara hii utaacha, utafanya hii utaacha, utafanya kampuni nyingi utaacha, utajiriwa kazi nyingi utaacha, lakini bado hujafikia malengo yako, bado hujawa tajiri, bado hujaheshimika, bado. Basi hili uhitaji kuheshimika na kujenga utajiri, kujenga mali, kutengeneza mali iliyokuwa sahihi, basi fungua jicho la tatu, ingia katika nguvu ya kiroho. Hii nguvu ya kiroho ni nguvu ya Mungu ambayo imejificha katika paji lako la uso, sio kishetani kama watu wengine wanavyodhani. Hapana, bali nguvu ya jicho la tatu ni nguvu ya kiroho ambayo iko kwenye siri, watu hawajaifahamu. Sawa, watu hawajaifahamu. Kwa hiyo sasa hivi ndo watu wameshaamka katika kuifahamu. Sawa, wameamka katika kuifahamu maana ya meditation, maana ya jicho la tatu, sawa, maana ya nguvu ya kiroho. Kama wewe utahitaji nguvu hiyo ya kiroho unapofungua jicho lako la tatu kuweza kuitumikia katika ibada, basi kuwa mchungaji ama kuwa shehe, basi inakuwa ni vizuri pia zaidi, kwa sababu utajaza watu kwenye ajili ya nguvu ya kiroho, utaonyesha maajabu mengi kutokana na ile nguvu ya kiroho, nguvu ya jicho la tatu. Lakini kuna watu ambao sasa hivi wamejiweka kama mchungaji, lakini hana nguvu ya kiroho, hana maajabu ya aina yoyote. Utakuta hata waumini wanasema mchungaji fulani hana lolote, lakini mchungaji fulani akija ana nguvu, akisema fire basi ni fire kweli, na watu wanapokea matibabu pia na watu. Namna utavyotumia hiyo njia ya jicho la tatu ama meditation. Sawa ndugu zangu, kwa hiyo jitahidi sana kuweza kupata kufungua jicho la tatu, uingie katika utajiri, utoke katika hali ya kimaskini, hali ya ufukara. Namba zangu hizo hapo zote mbili za Tabibu Ramadhani ama Sharifu Ramadhani, WhatsApp zinapatikana. Basi usisahau kusubscribe, kulike, kucomment, kushare.